Ni huzuni kubwa na simanzi nzito kumpoteza mama yetu, dada yetu, kipenzi chetu Edina Janken Kashililika, ambaye tangu kuzaliwa kwake aliishi na watu kwa wema. Pia alikuwa ni mtu wa watu, ambaye alizaliwa tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 1982, na yeye alipatwa na simanzi nzito baada ya kumpoteza mwenza wake mnamo mwaka 2018. Tuna simanzi nzito na majonzi kumpoteza mama yetu Edina Janken.
Historia ya marehemu. Tarehe 14 mwezi wa 5 2023. Edina Janken Kashililika alizaliwa mnamo tarehe 11 mwezi wa 3 1982 Tukuyu Kyela. Hali yake ya maisha yalikuwa wastani. Katika maisha yake alibahatika kuolewa kwa kina Simbeye. Alibahatika kuwa na watoto watatu, waliopo hai ni wawili, aliyekufa ni mmoja. Pia alimpokea mtoto mmoja wa kumlea toka kwa mume wake. Malazi: alianza kuumwa mwezi wa 11 mwaka jana 2022. Alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari. Alipelekwa hospitali ya Movian Tunduma kwa ajili ya matibabu. Tarehe 1 mwezi wa 5 2023 Jumatatu, alilazwa siku ya tatu, akaruhusiwa tarehe 4. Aliendelea na matibabu. Ilipofika tarehe 11 mwezi wa 5 2023, hali yake ilibadilika. Alipelekwa hospitali ya mkoa wa Vwawa kwa ajili ya matibabu. Walivyofika Vwawa, kifua kikambana na madaktari waliamua kumwekea oksijeni. Ilipofika tarehe 12 mwezi wa 5 2023 saa 7 mchana alikata roho. Marehemu alikufa akiwa na umri wa miaka 41. Ameacha watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Shukrani akina Simbeye na akina Kashililika wanatoa shukrani nyingi kwa ndugu jamaa wote waliohusika kwa misaada yote mbalimbali, bila kusahau kanisa. Mwisho, maombolezo yanaendelea. Amina.
Poleni sana kwa msiba uliotufika. Ndugu wafiwa na jamii yote inayotuzunguka, poleni sana kwa msiba uliotufika, na ninaomba Mwenyezi Mungu atufunge mkanda kwenye kipindi hiki kigumu ambacho tunakipitia.
Toka mavumbini na unarudi mavumbini tena, na Bwana Yesu atakufufua siku ya mwisho. Hebu tuombe.
Mpendwa Edina Janken, tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Pumzika kwa amani kwenye makazi yako ya milele. Amen.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.